Baada ya madaktari kutishia kugoma iwapo serikali na Wizara ya Afya hawatatekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja ya hapo awali. Waziri wa Afya Deborah Barasa akizungumza alipofanya ziara kwa mwenyekiti wa kamati ya afya ya Baraza la Magavana kwenye makao makuu ya baraza hilo, amesema kuwa wizara itakuwa makini kuhakikisha kuwa hakutakuwa na mgomo na itatekeleza yale yaliyokubaliwa ndani ya muda uliowekwa.
What we had agreed with the CBA, we want to assure that the funds are there, but remember it was between July 2024 to now 2025. For the strike, we are prepared by saying that we are working on it, on the CBA and especially on the resources.
Akiangazia suala la Mpox, Barasa amesema kuwa mikakati tofauti imefanywa katika ngazi za juu ili kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, amesema kuwa wanashughulikia namna ya kuhakikisha kuwa wamefikia ngazi zingine haswa katika kaunti mbalimbali.
Level, the first level is there, but now county level is where the challenge is, and we take note, and I believe Dr. Muleishe, together with the public health colleagues who are looking into this response, will be able to mobilize and train and look into the guidelines, look into a monitoring and evaluation of our capacity in terms of preparedness, readiness and response for monkeypox. So I believe that that should be taken up because a lot is at national, as you said, but county iko shida kidogo, so we'll address that.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya Baraza la Magavana aliye pia gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki, kwa upande wake amehimiza serikali na Wizara ya Afya kutekeleza walioahidi madaktari, kwani kufikia sasa hakujakuwa na mawasiliano yoyote kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya pamoja ya kurejea kazini.
Now, after the finance bill was called off, there has been no communication to the doctors as to whether or not the resources are still available for that collective bargaining agreement and what was agreed upon as return to work. As the ministry, CS, this should be one of your biggest tasks and the first one as a priority.
Mnamo tarehe 14 Machi mwaka huu, madaktari walianza mgomo wao kwa sababu ya malimbikizo ya mishahara, kutotekelezwa kwa ajira ya mafunzo, baina ya sababu zingine. Baada ya siku 56, madaktari walitangaza kusitisha mgomo wao baada ya serikali na chama cha kutetea maslahi ya madaktari KMPDU kusaini makubaliano ya kurejea kazini. Baadhi ya makubaliano yakiwa ni pamoja na malimbikizo ya mishahara ya msingi, makubaliano yakiwa kwamba itamalizwa mwaka wa kifedha unaofuata. Serikali pia ilikubali kuwezesha malipo ya malimbikizo ya mishahara ya msingi kupitia ruzuku ya masharti kwa kiasi cha shilingi bilioni 3.5. Immaculate Karimi, Undugu TV.